إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب السعير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Waheshimiwa Waislamu, munikubalie niombe kwa kuianza khutba yangu kwa kuleta mbele yenu risala, kwa maana nyingine kitabu ambacho kimeandikwa na shekhe wetu Dr. Saidu Al-Qahtani. Huyu mzee ameandika mengi, vitabu tofauti, na alhamdulillah vitabu vyake vimepata kabul katika dunia, ulimwengu wa wasomi wa dini. Saidu Al-Qahtani anacho kitabu katika mlolongo wa vitabu vyake kinaitwa Al-Hikmatu fi Da'wati ila Allahi Ta'ala, hekima katika kuwaita watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kitabu chake shekhe, ni kitabu ambacho kwa msomi anakuwa hajakamilika vilivyo katika maktaba yake kama kijitabu hiki kitakosa ndani ya mlolongo wa vitabu vyake. Alhikmatu fi da'wati ila Allah, hekima katika kuwaita watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya kitabu hicho Sheikh wetu Saidu Al-Qahtani amekiweka kisa ambacho kinaliza. Ni kisa gani? Amemleta mtu katika Mayahudi, na huyu jamaa akamueleza kusema kana min ahbari lyahudi, alikuwa katika wasomi wakubwa wa ulamaihimul kibar, na wasomi wakubwa wa Kiyahudi. Huyu jamaa si maamuma wa kawaida katika Mayahudi, msomi mkubwa katika Mayahudi, kwa jina anaitwa Zaid ibn Sa'na, jamaa Myahudi huyu. Kisa chake Zaid ibn Sa'na, Mtume yupo na masahaba wake sallallahu alaihi wasallam. Zaid ibn Sa'na anawapekua masahaba, wanamuona huyu jamaa Zaid amekuja na si katika sisi, kawapekua masahaba mpaka kamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alivyomfikia alitangaza alama zote za shari. Elimu inakwambia akhadha bimajami'i qamisihi wa ridae, alimshika Mtume sallallahu alaihi wasallam akakamata na kukusanya nguo zake, kisha akaminya Mtume, yuko anamvuta kwenye nguo, anamtikisa, wajadhabahu jadhba, anakaa anamvuta Mtume, anamtikisa sallallahu alaihi wasallam mbele ya kundi la masahaba. Masahaba wanatazama. Baada ya hayo anaendeleza maneno mazito, anamwambia ya Muhammadu, wewe Muhammadu, antum bani Abdul Muttalib, nyie kitumbo cha Bani Abdul Muttalib, qaumun mutlun, ni watu majambazi. Qaumun mutlun, kitumbo cha Abdul Muttalib, nyie sio wewe tu, ukoo wenu wote mzima, nyie ni watu madhulumati, ni watu ambao mkichukua vya watu hamrudishe, ni watu mkichukua vya watu mnazimisha, hamna tabia ya kurejesha vya watu. Qaumun mutlun, Hamjihimizi kulipa deni la watu. Subhanallah, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hayo. Adi haki, ninachosema leo hapa hakuna ubaridi, lipa haki yangu. Leo lwako lumefika, nilipe haki yangu. Zaid ibn Sa'na, subhanallah. Katika masahaba yuko Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, akamshika Zaidu mkono akamtoa kwenye nguo za Mtume, kisha akamwambia, ya hadha, wewe atakulu lirasulina ma asma, unamwambia mtume wetu haya ambayo ninasikia, au masikio yangu hayasikii vizuri, haya nasikia ndio unayasukuma kwa mtume wetu. Watafalu lahu, na unamfanyia maara, haya matendo ambayo ninaona unayasukuma kwa mtume wetu. Umar akamwelekea mtume akamwambia, Rasulallah, mtume wa Mungu, niamurishe tu, nipe amri, huyu jamaa azimike sasa hivi, huyu jamaa abadilike jina sasa hivi, hana adabu. Mtume akamtazama Umar akamwambia, Umar, sikiliza nikwambie, ilikuwa ni juu yako kuniuliza anakudai, nikisema ni kweli ananidai, unikumbushe kulipa deni la watu. Subhanallah. Kisha ilikuwa juu yako huyu jamaa kama kweli ananidai, umfundishe adabu nzuri za kudai. Hayo mawili ndio ungefanya Umar, sio huyo mwingilio ambao umeingia nao. Hapana, ulikuwa unapaswa kujua ananidai kweli. Kama ananidai unikumbushe. Halafu huyu jamaa anadai vibaya, umfundishe na yeye adabu za kudai. Allahu akbar. Waislamu, tunazo haki zote za kujifakharisha kwa kuwa tu mtume wetu ni Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tuna haki zote za fahari kujikuta mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu ni Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Katikati ya vijana wake masahaba anafanyiwa muamala wa namna hii, na sio sahihi haya anayasema Zaid ibn Sa'na, si sahihi, kwani elimu inafahamisha ni kweli mtume ana sehemu ya haki yake ya chakula aliazima kwa Zaid ibn Sa'na kama mfanyabiashara wa chakula. Alikuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam maisha ya chini sana, siku inaweza kupita na siku ya pili jiko haliwaki nyumbani kwake. Yalikuwa ni maisha ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Anaweza kutembea kwa mke wa kwanza, kuna chochote hapa kwako leo? Hakuna. Salamu alaikum wa pili, kuna chochote? Hakuna. Anakwenda mpaka mlango wa mwisho, hakuna. Idhan fa inni saim, basi nina swaumu, nanuia swaumu, sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maisha amepita ndani yake mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ameazima aina fulani ya chakula kwa Zaid ibn Sa'na, na elimu inafahamisha huenda siku ya kulipa ndiyo hiyo, lakini siku haijaisha, hatujakubaliana masaa fulani ndiyo nitaleta haki yako, ni siku ndiyo leo. Zaid ibn Sa'na anamwendea mtume kwa sura ya namna hii, akamwambia Umar, sasa nikwambie, nenda na huu jamaa mpaka kwenye ghala ya chakula, mpe chakula kiasi fulani, hiyo ni haki yake nilichukua. Mpe chakula kiasi fulani, ni haki yake nilichukua. Ndugu yangu Muislamu, ifate khutba kwa makini, iende inatupa mazingatio. Maneno ya Mtume Umar ilikuwa ni juu yako kuniuliza na kudai kweli, alafu nikumbushe kulipa, na umuulize huyu jamaa kama kweli ananidai, umfundishe adabu nzuri za kudai. Inatupa mafunzo. Waweza kuwa na mpangaji, kudai adabu ya kudai ada yako ya nyumba Sio kwenda kutoa bati juu ya chumba chake. Madai ya Zaid ibn Sa'na sio adabu za kudai. Umar anaondoka na Zaid ibn Sa'na, lakini hatua tatu mbele Mtume anamwita, anamwambia Umar, njoo wewe, bakia msubiri. Umar anarudi, Mtume anamnong'oneza Umar, kisha Umar anaondoka na kwenda. Umar anaondoka na huyu jamaa kama mtu na mgomvi mwenzake, hakuna wa kumsemesha mwingine. Umar amekasirika mpaka kule. Umar anampimia chakula, anaweka hapo. Zaid ibn Sana anajiandaa kuondoka, Umar anapima ingine chakula akaweka hapo. Zaid anaondoka na hiyo, Umar akamwambia subiri, na hii ni ya kwako. Huyu jamaa akamwambia hapana, nataka kujua, mimi nilimpa mtume wenu hii imeenea sawa sawa, hii nayo nazidishiwa ni ya nini? Umar akamwambia ndio pale ulimuona ananiita nikarudi akanong'oneza, aliniambia Umar, huyu ndugu yetu umemtia uoga, hatukutumwa sisi kuja kutisha watu. Yale maneno umetamka yanamtia mtu katika hali ya sintofahamu. Kwa kurejesha furaha na faraja katika kifua chake, zid lahu 20 sa'an min tamrin, mzidishie swaa 20 atende, mpe. Umar anamwambia ndio hii imezidi tende hii. Aliniambia nikuzidishie kwa yale nilosema kule. Zaid ibn Sana anakusanya, anasema kwa jina la Allah, hawi na hii tabia illa Rasulullah, isipokuwa mtume wa Allah. Huyu Muhammad mimi nimemfuata muda mrefu, nimeona mengi za alama ya utume kwake, lakini palikuwa pamebakia baadhi ya sifa, ndiyo hii imenithibitikia. Nilikuwa nabakia tu nione upole wake umepindukia kuliko ujinga wake. Zaid ibn Sana ake upole wake umepindukia kuliko ujinga wake, hafanyi tasarufati za kijinga, na anapofanyiwa ujinga basi yeye ndio anazidi kuwa mpole zaidi. Hiyo ndiyo sifa nilikuwa nimebakia kuona kwake tu, na sasa imethibiti kwangu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Zaid ibn Sana anaingia ndani ya Uislamu. Huyu jamaa ana rekodi nzuri katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amepambana jihadi nyingi tu na akamuitika Mwenyezi Mungu katika jihadi, kwenye mapambano, kwenye vita ya Tabuk. Ndio imechukua shahada yake Zaid ibn Sana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, ipo aya ndani ya Qur'an, sura ya pili Al-Baqara, hiyo ni aya 282. Ukifika nyumbani bukua msahafu wako kwa lugha yoyote ile, wa Kifaransa, Kiswahili, we nenda. Sura ya pili 282 ndiyo aya ndefu ndani ya Qur'ani, ikaitwa Ayatul Mudayana, aya ya deni imeitwa hivyo. Aya ndefu ndani ya Qur'ani ni hiyo aya ya deni. Hii aya itazame, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya vipengele vyake vya aya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Subhanallah, enyi ambao mlioamini, mkipeana deni, nipe chukua, halafu huyu ameomba akaweka ahadi kuwa kwenye muda fulani, mwezi wa tatu tarehe 15 baba nitalipa. Mwenyezi Mungu anasema msitosheke na hayo, faktubuhu, andikeni. Faktubuhu, andikeni hilo deni. Mtapopeana deni kwa kulipana katika siku zijazo mbele, faktubuhu, andikeni. Qur'ani, faktubuhu, andikeni. Awili. Mungu anazungumza, mwenye kutoa na anayepokea deni, andikeni.
Jamani, tukienda na Qur'ani mambo ya vichekesho yatakuwa yamefutika katika jamii yetu. Tunawachekesha wakati fulani timu la upande wa pili ambao sio sisi, kwa watu kuishi mbali na Qur'an, mbali na Qur'an. Leo imekuwa ni mazoea, inazungumzwa kichekesho hicho katika misiba yetu. Anazungumza mtu na kushindwa kuelewa kuwa tunajitukana ni watu ambao hawajitambui wala hatuna administration katika dini yetu, wakati tuko na full administration ndani ya Qur'an. Faktubuhu, andikeni. Mtu kwenye msiba, jamani, tunawaona mara kwa mara wenye kudai, lakini wenye kudaiwa hawaonekanagi. Unaona, tumezoea hizo lugha, lugha zina ukakasi shekhe. Wenye kudai tunawaona, wenye kudaiwa hawaonekani. Kosa liko wapi? Tatizo nini? Tatizo ni sisi, uelewa wa kitabu chetu bado. Allah anasema faktubuhu. Haikuwa na maana wewe kupoteza pumzi yako unazungumza hivyo, haikuwa na maana. Faktubuhu, andikeni. Si inatosha tu. Hasani kachukua deni kwa Juma, wameandika, Juma amehifadhi, akagonga madeni yote yamegonga, na watu wake nyumbani wanaelewa haya ni madeni, ninavyodaiwa vipo hapa, ninavyodai vipo hapa. Hii ingetupumzisha Sheikh. Tizama Qur'an, faktubuhu, andikeni. Jamani, Juma kafishwa, lakini wote aliyokuwa na wadai kwenye kumbukumbu zake wapo hapa. Kwa hiyo tunawaomba watajitokeza kuiona familia kabla hatujawatafuta. Wapo hapa. Unaiona administration. Tumemaliza shekhe, tumemaliza. Lakini tunaishi hovyo, ndio unaona matangazo mengine ya hovyo. Faktubuhu, andikeni. Tuna kumbukumbu zote za haki za Juma zipo hapa. Aliandika, ameishi Juma kiqurani, ameandika. Wenye kudai tunawaona, wenye kudaiwa hawaonekanagi. Shekhe, we ujitambui, uelewi kitabu chako. Wenye kudaiwa wangeonekana kama tungeishi Kiislamu, wapo kwenye andiko. Sasa yule tumemtafuta Bana Selemani, wewe upo hapa kwenye orodha 600,000 za Juma hizi. Akiruka yeye, nilimalizana na Juma, ili ni andiko na Juma, na wewe tuonyeshe andiko, pana uthibitisho wa Juma kuwa mlimalizana. Hakuna andiko shekhe, na jela tutamuweka. Huu ndio Uislamu, huu ndio Uislamu. Lakini kwenda kwenda na mambo Kiswahili hivi, jamii imechoka, hatuna muelekeo. Qur'an, faktubu, andikeni. Mwenyezi Mungu akaja kuonyesha deni kuwa sio kitu cha kawaida, akamuongeza mtu wa tatu, waliyaktub bainakum katibun bil adl. Subhanallah. Na aje mtu wa tatu kinyume na wewe na wewe, aje mtu wa tatu mwandishi aandike kati yenu hilo deni, katibun bil adl. Unadhani ni vyepesi tu mtu kwenda tu kwa mtu, naomba deni hadi inshallah ya nani hivyo? Kama tungefuatisha haya, hata mtu kwenda kuomba deni ingekuwa kwake ni aibu. Mtu wa tatu anakuja kuona siri hiyo, waliyaktub bainakum katibun bil adl. Subhanallah. Mwenyezi Mungu hakutosheka na huyo watatu tu, akazungumza katika aya inakwenda mbele, wastashhidu shahidaini min rijalikum, wamekuwa watano. Unaliona deni hilo? Iteni mashahidi wawili katika wanamume wenu, watu wa busara zimeenea, washuhudie hayo maandishi yanafanyika. Wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini, kama mmesumbuka kuwapata wanamume wawili ziko sawasawa, farajulun wa mraatani, wamekuwa sita. Basi mwanamume mmoja, alafu ule mmoja alokosekana, leteni wamama wawili ambao wako sawa, washuhudie. Unakula deni mwayo mazingira ya soko ya watu, we huoni tatizo hilo? Yote haya Mwenyezi Mungu anazuia, zuia yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anazuia.
Ile tabia ya watu, kuna kitu kinaitwa hajiyat na kuna kitu kinaitwa kamaliyat. Hajiyat, nimeshikwa na shida ambazo kiubinadamu ni shida kweli, nimebana. Hajiyat kidharura, naweza kwenda kula deni. Sasa wengi madeni yao kamaliyat, si shida za msingi. Ana TV lakini tu TV sijui pusi 20, anataka pusi 40, anakwenda kula deni kwa hiyo TV. Shekhe, TV kwako ni lazima, kwenda kula deni. Mambo ya namna hii, Uislamu ulikuwa umefunga milango ya namna hiyo. Watu kama tutafanya nini? Watu kama tutaishi Kiislamu, kama tutaishi Kiislamu. Qur'ani yetu ilikuwa imemaliza kila kitu, kila kitu. Ndugu yangu Muislamu, Muislamu mzuri, katika tabia zetu nzuri za Uislamu ndio ile nimesema hajiyat, maana haja imebidi kabisa, ni basi tu mtu akajishete kwenda kula deni, lakini vinginevyo a. Tabia ya kwenda mtu anazima, anakwenda huko anazima, anakwenda huko takathuran, maana anazima, unaona, kwenda huko. Mwisho unamkuta mtu anaishi na laini zote za simu, akitafutwa na madeni kwenye smart anatoa hiyo kadi, anaingia mleo. Smart haipiti tena. Mkimtafuta kwenye leo ametoa, ameingia mtandao mwingine Voda, huku ampati tena. Na mkimtafuta sana na nini na msikiti anahama, amekuwa ahlul jamaa wa msikiti wa barabara ya ngapi huko, huyu amehama. Deni, unaona matatizo ya deni, kuta ni shida. Ukimtafuta nyumbani labda ndio simu tumempata, simu ina ringi inaita, unaitikwa na mama hapo nyumbani. Nyumba unazikuta mume jambazi, mama jambazi. Mata nasrullah, lini nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala itatembea ndani yake? Mama ndio ananyanyua, mume amekaa pale, na mama huyu ndio anakusukumia kiwani. Ni mimi mke wake. Huyu bwana vipi? Mbona mtafuta sana hapatikani? Bana, alikuwa hapa lakini kaacha simu kwenye chaji. Na mume pale pembeni anakaa anamwambia mke wake, make umefanya sawa. Kwa anampongeza mke wake, unajibu sawa. Iko kwenye chaji. Ana hii nyumba hazina kheri. Subhanallah. Wake zama za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wanaitwa masalafia. Wake ha. Mume anatoka anamwambia mme wangu njoo, nimekusha kuweka sawa, nadhani unatoka huko na ridhaa yangu. Mume anasema kweli. Sasa nakwambia hivi, nenda katafute. Haumiliki milango ya riziki, iko kwa Allah. Ukipata njoo, ukikosa rudi, utanikuta ni mke wako, familia yako. Tulia. Muokope Allah subhanahu wa ta'ala, taqillaha fina, muokope Mwenyezi Mungu kutokana na sie. Tunaweza kuvumilia njaa hii ya dunia, tutaivumilia, lakini ni ngumu sana kusubiria moto wa Jahannam. Usituletee haramu. Wanawake huko nyuma, ni huyu anasaidia uongo, simu iko kwenye chaji na jambazi mwenzake yuko hapo. Tuta matatizo haya. Kwa hiyo tutembee na Uislamu, ni jambo ambalo lina shamiri katika jamii ya Kiislamu. Samiri katika jamii ya Kiislamu. Watu kuchukua vya watu na kuwa na mguu mzito wa kurejesha zile haki za watu, unakuta ni kosa ambalo ndani ya jamii limekuwa kama si kosa. Ndio tukasema katika inwani yetu, dhambi hii kama si dhambi. Hake watu kuzimisha madeni ya watu tazani si dhambi katika jamii. Dhambi hii kama si dhambi. Mtu kuzama ndani ya lindi la madeni kama si dhambi. Turudi kuishi Kiislamu ili tuzipate ridhaa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Namtaka Allah msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia. Nanyi pia fanyeni hivyo, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaokosea wakarejea kwake.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho mwema ni kwa wale wataumaliza ili hali wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atuweke miongoni mwa hao, na hana uadui Mwenyezi Mungu na waja wake, ila wale tu watazidhulumu wao wenyewe nafsi zao na kuzielekeza sehemu mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala tukinge na watu hao. Ndugu yangu Muislamu, hadithi fupi sana, ukiitafuta ndani ya Bukhari imo, ndani ya Muslim imo, na ndio wanazoni wakainani hiyo wakaita muttafaqun alaihi, kakubaliana na hiyo Bukhari na Muslim imo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafahamisha matlul ghaniyi dhulmun. Hadithi hiyo imekamilika shekhi. Matlul ghaniyi dhulmun, tabia ya mtu kachukua vya watu lakini kapita pita akapata ile haki ya kuweza kurejesha vya watu, halafu hana tabia ya kurejesha. Wengi miongoni mwa watu wenye hilo gonjwa, amechukua vya watu na katika mizunguko alhamdulillah kajaliwa kile cha watu, lakini kila anapojaliwa tamaa na mipango yake ndiyo anaweka mbele, halipi cha watu. Kila anapojaliwa na haki ya watu, huyu tamaa na mipango yake anaweka mbele, harudishi vya watu. Mtume akamsema huyo katika hadithi, matlul ghaniyi dhulmun, kurepeza kurejesha vya watu kwa mtu ambaye uwezo umekwisha mkubalia kurejesha haki ya watu na harudishi, huyo ni dhulumati, dhulmun. Inatosha kumpa jina dhalim. Mtume ndio kampa jina sallallahu alaihi wasallam. Mtu ambaye kachukua vya watu na ni mzito kwenda kulipa vya watu, hiyo ni dhulma. Mathlul ghaniyi, kurepeza, kurefusha, kuwa mzito wa kurejesha vya watu ni dhulma. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tuishi chini ya kivuli cha Uislamu. Deni, litazame deni. Uislamu, Selemani kafa, tayari mambo mbalimbali yamefanyika, familia imekaa, hao ni mashehe. Agenda ya kikao kutazama tarika za Selemani, vile alivyoacha Selemani, ndiyo mirathi hiyo. Hiki kikao ni cha mirathi, lakini Allah akaweka ndani ya Qur'ani mambo ambayo kielimu kimsingi ndani ya vitabu vya mirathi yamewekwa yale mambo matano: alhuququl mutaalliqa bitarika, haki ambazo zinakwenda zinatazama zile mali marehemu ameacha. Tano. Miongoni mwa hizo tano kazungumza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani. Wewe shekhe, usithubutu kukokota kalamu na kuanza kumpa kila mmoja sehemu yake, usifanye hivyo, lakini fanya kila mmoja mpe haki yake. Wakati gani? Min ba'di wasiyatin tusuna biha au dain. Subhanallah, subhanallah. Baada ya usia ambao nyie mnakuwa mmehusia, upewe nafasi usia. Juma kafa, lakini katika warithi wa Juma hapa barazani tunamuona babu wa Juma yupo hapa, babu yake kabisa, mzaa baba wa Juma yupo hapa, na baba wa Juma mwenyewe yupo hapa, bimaana baba na mtoto wapo. Inatazamwa. Juma alitembea na Uislamu, alielewa maskini nilivyozaliwa mimi napata akili najikuta niko kwa babu. Maana baada ya kuachaziwa babu, historia inanambia alikuja nyumbani akamwambia baba, mwanangu, aka kajukuu naomba unipe bahati ya kuishi nako kwangu. Nikaishi kwa babu. Babu kanifanyia kila ihsani, babu kanisomesha. Mimi sijaona kidunia labda fadhila za baba, nimedeka sana kwa babu.
Lakini kielimu ya mirathi, nikidondoka mimi nikafishwa, baba bado yuko hai, katika mlango wa kukingana pazia ile katika urithi, baba anamkinga babu, babu hatogusa cha kwangu medam baba bado yuko hai. Mwenyezi Mungu katika vitu kama hivyo akaweka usia. Juma anacha anausia, jamani, nikidondoka katika haki zangu kitu fulani apewe babu. Inna fadlahu kana alayya kabira, ana fadhila kubwa kwangu, babu achukue katika nani yangu. Hiyo shekha anaitazama katika urithi, kwa sababu Juma yumo ndani ya orodha amewekwa. Sawa. Allah anasema usifanye urithi ila umetazama wasia, zile usia za kimsingi zinakubaliana na sheria mliacha mnaweka, zitazamwe hizo na zipewe nafasi. Au daini au deni. Bana, hivi tunataka kugawa madeni, mmetafiti vizuri, huyu jamaa hadaiwi. Tunatazama sasa kitu ambacho kinadadisiwa, mashehe wanakuja kukinani wewe, na labda warithi wako hao ndio hawa ulimwengu wa leo, wale watu nawaita kila siku watu wa w.com, haki hawanani deni. Tukisema madeni hapo milioni 2 zimeondoka. Alikuwa dai. Kwa kweli tumetafiti hana deni, amekwenda safi kabisa, safi. Watu wa leo haki fungo libaki hapo. Wewe kule kaburini unakwendaje? Wewe huoni matatizo shekhe? Huoni matatizo eh? Kitu kinaulizwa mezani hapa na ulizimisha zimisha mpaka ukaondoka hivyo, na warithi wako vile ulozimisha lile TV ulochukua kwa tamaa tamaa sijui na nini na hivyo vyote hivyo wanagawiwa sasa hawa, wewe unakwenda mwenye matatizo kwa vile ulo. Subhanallah, subhanallah, hili ni tatizo shekhe. Busara lazima ifanye kazi, ikawekwa katika aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, min ba'di wasiyatin tusuna biha au dain. Allahu akbar. Leo unawakuta watu wenye hili gonjwa, mtu anamwambia mwingine bana, eba mbona we na fulani mlikwisha malizana? Hata mbona hakuna matatizo, lakini mimi nasumbuliwa na ule jamaa. Wewe umesinzia. Kumekuja mtaalam, kuko mtaalamu ameingia na kufanyia dua, yule jamaa anasahau kabisa, na mnapishana mnasabaiana, wala hakusumbui tena. Dua hiyo dua hamna Bukhari na Muslim ya kumsawisha mtu deni lake. Dua na huyo mwenye kuifanya anaitwa mtaalam. Subhanallah, subhanallah. Shekhi, hal jazau lihsani illa lihsan, hivi malipo ya wema si wema? Mtu kakukopa deni unakwenda mpaka kumtafutia shirki za kumsawisha deni na kakukopa vya kwake, halafu watu wanapongezana kwa hilo. Akikufanyia dua hiyo, basi unapishana naye salama, yeye ndio anakunyenyekea, wala hakuna kero. Subhanallah, watu wa mhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume kazungumza hadithi ile fupi, matlul ghaniyi dhulmun, kuwa na tabia ya ukavu wa kulipa vya watu, na mtu amekwisha jaaliwa kuvilipa, lakini tamaa zake ndio anazidi kuweka mbele na mipango yake, huyu ni dhalimu. Bukhari na Muslim. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa awdaha nadhir faqad amarakum bidhalika allatif alkhabir idh qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin. Allahumma izz al-islam wal muslimin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal kafirin wa adhill an-nifaqa wal munafiqin. Allahumma rabbana atina fi dunyana hasana wa fi akhiratina hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.